Vitu kama umeme na vingine. Kibu Dennis Prosper anamwekea Shomari Kapombe. Kapombe ishaanza kwa kasi kweli kweli.
Mchezo.
Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Othos Baleke, na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane. Njia za kupita Juma Shaban kwenye presha, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae.
Ya mwisho ambayo alipiga Arusha dhidi ya Coastal Union ikiwapa Young Africans taji la FA, na ameshacheza derby, anafahamu uhondo ambao unapatikana. Kibu Dennis na setup kwa Chama Clatous, mpira wa juu, eneo zuri, Pape Ousmane Sakho! It's Pape Ousmane Sakho! It's incredible and it's in. Khalid Aucho, good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Fiston! Oh my God! Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina, usisahau mtu. Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Wakati mzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo wamegeuka. Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele.
Mwamuzi anasema asiingie mtu kwanza. Hesabu MK14 Meddie Kagere Terminator, kifaru cha Kinyarwanda. Kuna ujumbe unautuma pale. Happy New Year wana Simba, ambia anachinja hao chali kifo. Shomari Salum Kapombe. Kapombe anaipenyeza pasi la MK14 katika nafasi. Deo Kanda! Kanda na kandika, anasema wamekula ya mbuzi, wameota mapembe. Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi kipenseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penseli umekosea. Ule ni wino wa moto. Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Huwezi kuamini kinachotokea. Mobanga anacharaza, anacharaza, anacharaza. Simba wanashangaa tu hapa, akwambia mnapiga maneno janja janja nyingi, 2-2. Wananchi wameamka, wanakata mayenu sasa.
Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwanza na mimina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda.
Anaandika bao la mapema sana akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC.
Alikuwa anatafuta engo.
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule Kibu Denis! Pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kennedy Musonda. Saido Ntibazonkiza weka mpira anakataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga. Stephane Aziz Ki, Aziz Ki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale, ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji, analalamika tu Fabrice Ngoma Luamba katika AFCON.
Kama ambavyo Moses Phiri na Kennedy Musonda na wanatakiwa kuonesha.
Hakika mchezo wa mpira ule kwa Pacome Zouzoua. Hao ni Ivory Coast. Ivory Coast ndio wenyeji kabisa wa AFCON. Aendelee kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua. Weka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stephane Aziz Ki Mtumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa, tumekutana tena hapa, sisi sio visima. Wananchi Young Africans wanashangilia kwa nguvu, wanashangilia kwa nguvu, wengine watashangilia mpaka usiku wa manane. Hawaamini wanachokiona wekundu wa Msimbazi Simba. Djigui Diarra anaonyesha kichwa chake kwamba maarifa ni makubwa, kama ilivyo pia kwa wananchi, na wana nafasi ya kuongeza zaidi, kila mmoja ana nafasi yake. Cheza mpira kwa kisigino, kazi nzuri kutoka Pacome Zouzoua. Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stephane Aziz Ki, amewekewa mali katika njia. Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi, acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto, huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika msumali wa pili kwake, anaandika msumali wa nne kwa Young Africans. Hii sio ndoto, huu ni ukweli kabisa. Leo ni tarehe 5 Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Tabu lele raha. Hivi ni kweli? Ndio.
Simba wanaruhusu mabao manne, ni muda mrefu sana. Unaweza ukafikiria ni lini Simba ameruhusu mabao manne. Yanga wanamnyanyua rais wao Engineer Hersi.
Katika nafasi Pacome, alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Wananchi wanatakata Benjamin Mkapa.
Liheka Media, home of updates.